Aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema TunduLissu leo ameonekana akiondoka nyumbani kwake na ameonekana maeneo ya airport. Hii ikiwa inaashiria kwamba TunduLissu anasafiri na anatoka nje ya nchi ya Tanzania. Tukumbuke kwamba uongozi na viongozi mbalimbali wa Chadema ikiwepo naye mgombea urais wa chama hicho cha Chadema TunduLissu wamekuwa wakipinga uchaguzi ambao umefanyika Tanzania kwa mwezi huu hapa tarehe 28 mwezi wa Oktoba, mwezi ambao umepita. Na tunajua kabisa kwamba rais wa Tanzania sasa hivi ambaye amekwisha kuapishwa ni Dr. John Pombe Magufuli. So hii ondoka ya TunduLissu inaashiria kwamba huenda ikawa ni wanakwenda kukipambania kile ambacho wamekuwa kikizungumzia. Na hapa TunduLissu, kama tunavyojua msimamo wa vyama vya upinzani kwa Zitto Kabwe, kama umepata nafasi ya kuitazama video ambayo tuliweka hapa hapa kupitia Sultan Mitimingi ya Zitto Kabwe kusema kwamba wamepeleka malalamiko katika mahakama ya kimataifa ya ICC ambayo makao makuu yake ipo nchini Uholanzi. So inaonekana TunduLissu japokuwa haijawekwa wazi sana, huenda amekwenda kushitaki. Na tunajua TunduLissu ni mmoja kati ya wanasheria maarufu sana nchini Tanzania, na amewahi kushinda kesi nyingi kubwa za kimataifa ikiwemo ile kesi ambayo ilikuwa ikimhusu rais wa South Africa wa zamani ambaye alikuwa ni Jacob Zuma, na TunduLissu ndo alikuwa mwanasheria wa Jacob Zuma na yeye ndo alisababisha kesi ile kuisha. Of course TunduLissu ndo alikuwa ni mmoja kati ya mawakili ambao walikuwa wakisimamia ile kesi, na inaonekana sasa hivi TunduLissu anakwenda pengine ni kwenda kusimamia malalamiko yake kule, kupeleka malalamiko na msisitizo kutaka uchaguzi mkuu ambao umekwisha kufanyika Oktoba 28. Huenda wanalazimisha au wanataka kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unarudiwa kulingana na malalamiko yao ya kusema kwamba uchaguzi ule haukuwa wa haki. Rais John Pombe Magufuli alishinda uchaguzi kwa asilimia 84 na TunduLissu alipata asilimia chache sana, ni chini ya asilimia 10 ndo aliambulia. Na hichi kitu kimekuwa ni tofauti sana, kwani TunduLissu anaamini kwamba alistahili kushinda uchaguzi huu, na kama si kushinda basi anaamini pia kwamba uchaguzi huu haukuwa wa haki, kwa maana moja kati ya malalamiko yao ni kwamba wakati watu wanakwenda kupiga kura vilikuwa vinaonekana visanduku vya kupiga kura tayari vilikuwa vina karatasi ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba kuna wapiga kura feki. Maana yake yani kuna karatasi za watu ambao wamepiga kura kwenye visanduku, lakini watu hao hawakuwa halali, hawakuwa watu wenye uasilia. So hawakuwa watu asilia, ilikuwa ni karatasi feki za watu ambao idadi yake ilikuwa haieleweki. Lakini tunakumbuka kabla ya uchaguzi huu kufanyika, TunduLissu aliongea katika moja kati ya kampeni zake kwamba imeonekana kuna visanduku vimewekwa, vimewekewa karatasi za wapiga kura ambazo hao watu hawakuwa watu wa ukweli. So TunduLissu ndo ameondoka nchini Tanzania na haijajulikana safari yake inaelekea wapi, lakini hii inaashiria kwamba anakwenda sasa kupeleka malalamiko yao huko ICC. Huu ndo ulikuwa msafara wake, kama unaona video hii hapa, TunduLissu akiwa anaondoka hapa, yuko airport anaelekea nchi ambayo bado haijafahamika ni wapi hasa ambako yeye ameelekea. Kisha unaendelea kufuatilia Sultan Mitimingi, tutakuletea taarifa mbalimbali na kile ambacho kinaendelea. Tunatakiwa tuone malalamiko hayo yataweza kufanikiwa kulazimisha uchaguzi mkuu wa Tanzania kurudiwa. Kisha umesubscribe kupitia Sultan.